Simba Ulaya, mambo vipi?
E bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo dangache, mambo shega, waliote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tulichokipata nimefarijika, nimefarijika sana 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 kakaangu.
Watu hawakutegemea kama leo Pamba anaweza akafungwa goli 5 na Simba Sports Club.
Hawa wameingia kwenye mfumo. Pamba kama Pamba wameingia kwenye mfumo. Kwa sisi tunaosafiri safiri mikoani na kumbukumbu mechi tuliocheza nao ya kwanza walitusumbua sana, wakasapotiwa na baadhi ya watu, na leo hii leo wana siku ya tatu wako mjini, walipokewa.
Walipokewa na nani?
Walipokea, wanawajua ndugu zao.
Ndugu zao kina nani?
Wanawajua ndugu zao waliowapokea ambao wote wanalingana chapa.
Wewe si ndio useme, wewe umesema umewaona.
Wamepokewa na ndugu zao.
Ndugu zao kina nani? Simba Ulaya.
Unawajua.
Mimi siwajui.
Usijichomoe mabetu au usijifatue mabetu, unawajua vizuri.
Mimi siwajui. Ah, usinipe msalaba huo, sikubeba siwezi Simba Ulaya.
Wamewapokea, ndio hichi kilichowakuta, wamevamia dozi sio yao wala ambayo iwahusu. Kwa kweli mimi hii dozi ambaye anajifanya kelele.
Dosi ilikuwa nani?
Tumecheza mechi mbili na Mashujaa, tumecheza mechi mbili nyingine na JKT. Unajua timu za majeshi zina nidhamu, zinamjua mnyama Simba ni mnyama aina gani. Mafunzo yao mengi wale wanaendaga kwenye misitu. Wanamjua Simba na wanamheshimu. Hawa wamekuja kichwa kichwa, wamejifanya wakulima wa pamba. Haya ndio waliowakuta. Kwa kweli kama mimi nimefarijika, nimefurahi sana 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 sana. Nataka nikupe faida moja ambayo ndugu yangu ulikuwa uielewe.
Una baya, una baya, una baya.
Ulikuwa uielewi?
Una baya kwanza.
Pokea kwanza mzigo huo.
Ngoja ngoja wewe.
Okota kwanza kidogo Simba Ulaya.
Ah. Una baya au nitoe hela yangu niondoke nayo. Kama kuna baya naingilia hata vyumi niondoke.
Hamna.
Au una baya gani?
Hao yote huyu ndio ukisikia Mao Kigamboni ndio huyu.
Unaongelea Simba.
Ah, ndo unamzungumziaga.
Huyu ndio rais wa Kigamboni, ndio Mao Kigamboni, kaka yetu ana baya kama hivi. Kanipa mzungu mmoja, wewe unaitwa mzungu mmoja. Mzungu?
Mmoja.
Usibadilishe jina, mzungu mwekundu.
Mmoja.
Kwanza nashukuru sana, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hawa jamaa wameingia kwenye mfumo. Bro, kuna yule mbwa anaitwa, ili upate malaria kuna yule mbwa sio anaitwa Anopheles kitu kama hicho, tulisoma zamani tuna kumbukumbu. Unapata malaria. Unanielewa? Kuna ule inzi mwingine ule ukila kila ovyo unapata kipindupindu. Sasa hivi kuna ugonjwa tayari ushaingia huo. Huo ugonjwa ameuleta Driri Mashine Elie Mpanzu Kibisawala. Tangu amekuja kuna baadhi ya Watanzania wenzetu tena umeingia bungeni. Kuna ugonjwa umeingia wanasema hatuchezi kwa ajili ya Elie Mpanzu. Elie Mpanzu kaleta ugonjwa watu hatuchezi.
Na dabi yenyewe tarehe 15.
Paka wabunge baadhi sasa hivi ugonjwa umeingia na wao, pamoja kwamba wamepewa kula nyingi na wananchi.
Hawachezi.
Nao ugonjwa umewaingia wanasema hawachezi. Huyo ni Driri Mashine Elie Mpanzu Kibisawala. Ujio wake watu hawataki kucheza.
Anatishia amani.
Bro, na hapa faida wana Simba wenzangu kidogo. Sielewi hapa kama kurupu Zanzibar Finance mara kurupu mabubu mabu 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 watakuja kabisa hao.
Bululu.
Oh, umesema wewe.
Kama Bululu tena. Simba Ulaya.
Pasi milioni. Tuna enjoy sisi wana Simba.
Feitoto na Mabululu.
Bro, Simba tunajiweza, tunajimudu.
Anaingia Mabululu, nani anatoka sasa Simba Ulaya?
Bro, Simba hii yale yale yanyatiwi, Simba sio kuku, kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Sasa hivi naje mwamba fire naongea neno lolote mradi.
Hata ukipanda mkaa unaota Simba Ulaya.
Bro, Simba hii weka mbali na familia yako. Hii sasa hivi kama wanaamua uogelee hapa mpaka Zanzibar unafika, hakuna madhara yoyote.
Hii kitandani kuna kunguni, chini kuna nyenyele wekundu, nje mvua inanyesha.
Bro, yani Simba hii huwezi ukaamini. Mimi na siku kama ya tatu ya nne nikikumbuka tu Elie Mpanzu na ugonjwa aliouleta huu hatuchezi, siri na enjoy na fly.
Simba Ulaya Pamba Jiji waliahidiwa mamilioni ya fedha wakiweza kuwafunga nyinyi.
Na ndio kilichowaponza na ile jezi waliovaa leo ya kijani ndio imewaponza kabisa. Tumewafanyia ule ubaya ubwela wenyewe ambao sisi tunautarajia. Huu leo tumewafanyia ubandidu na ubaya ubwela juu. Siku zote tunafanyaga ubaya, ubwela tunakuwa tunaweka pembeni. Leo tumewapiga ubaya na ubwela juu yake vile vile. Ndio kilichowakuta bro.
Chamou Karaboue alikuwa aminiki, lakini sasa hivi ukiangalia backline ya Simba pale ndo amekuwa akiongoza, amekuwa akifanya vizuri na amekuwa mchezaji pendwa kwa mashabiki wa Simba Sports Club.
Unasema wewe kwamba alikuwa aminiki, unasema wewe Simba ndio maana tumemsajili. Na mimi mpaka nikampa jina Alipaslani kwa jinsi linavyopiga pira lake ile jamaa. Wewe unasemaje aminiki? Chamuka la boss nani alikuwa sema?
Kwa mimi mlikuwa mnasema mzito, mmekataa, mmegeuka kwa kinyonga.
Hamna. Hakuna bro. Mimi bwana nampongeza sana mwekezaji wetu. Usajili aliotufanyia mwaka huu, huu kweli ni usajili wa ubaya ubwela. Miaka yote Tulikuwa kidogo tunachukua pale, tunachukua pale, tunafanya vile. Safari tuliwachukua ni wachezaji ambao wote unaona juzi kati tumeona unasema eti si alivaa mpaka ile mashine kama kuzuia.
Maski ile.
Mtu wa watu juu kudele chini kudele, kati hapa ndo usiseme vitu vyote na vitu vyote. Bro, hao ni baadhi tu wachambuzi wale ambao mimi nilikuwa naitaga Kanyela Mumo, walikuwa wanaamua leo wanasema huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai. Ndio na ndio hao katika wale wanaohangaika sasa, oh, mbona wamekurupuka tarehe 15 si mwezi wa 6? Bro, mimi nachotaka niwaambieni, kila taratibu na sheria zake. Mchezo wa mipira, mpira hasa wa mguu una utaratibu wake. Mpira wa miguu kwetu sisi Tanzania hapo na baba yake. Baba yake ndio bodi ya ligi pamoja na TFF. Sana sana TFF Wallace Karia na Kidau, bodi ya ligi ndio mzee wetu Mguto na Almas Kasongo na wenzake. Hao ndio wenye mpira wetu. Umeelewa? Wasiojua ndio wale unawaona wanakurupuka mpaka wanaongea mpaka bungeni wanasema oh, bodi ya ligi si ifanyaje? Matokeo yake Kale Maganda kaburi kawaambia sisi hatuwezi kuingilia. Kwa hiyo barua yale inaishia katikati hapa kule tena haifiki. Ubaya ubwela uko pale pale.
Na watatoa vilio sana.
Bro, yani kwa kifupi nachotaka niwaambie wana Simba wenzangu, kama ulikuwa kila mayai matatu Simba ndio inafanya vizuri, basi kula mayai 10. Kama ulikuwa na samaki wawili Simba ifanye vizuri, kula hata samaki 20. Dua zetu na sala zetu tuendeleze pale pale, na Mungu wetu tuendelee kumwabudu vile vile. Hawa ambao wanasema wachezi, tunajua kwa ajili ya Elia Mpanzu Kibisa wale mashine ndo chanzo.
Kwanza pasi milioni naona umevaa medali. Medali umeitoa wapi wewe?
Mimi si tayari medali ya kafu hii, wewe unakuwa uone? Si hapa.
Simba Ulaya.
Mimi nimepewa kabisa yangu, uko wapi?
Ulipewa wapi?
Ah, watakucheka. Kafu si ndio unajua, si unaona hata yule mjumbe wa viti maalum wa kafu, wa nani wa CAS. Unamjua mjumbe wa viti maalum wa CAS?
Hapana, nitajie.
Ahmed Ali semaji letu. Kwanza semaji la kafu, afu mbunge wa viti maalum wa CAS.
Mjumbe wa kamati maalum.
Mjumbe wa CAS. Wewe kabla hujapeleka CAS tayari kashaisoma barua yako.
Ndio alikuletea medali hiyo.
Kaambiwa mtafute pasi milioni mpe yake kabisa, tayari mimi yangu tayari, bado akina ngoma nao tarehe 25 achukue yao.
Simba Ulaya, mimi nikushukuru sana.
Shamba ile kichwa cha nyoka kibebe mzigo, na ukitaka kujua umuhimu wa makalio wewe kalia kichwa.